Na mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye mahojiano maalum kwa maana ya exclusive interview na kocha wa Singida Black Stars kwa maana ya fitness coach, lakini pia physical therapist coach ni Paul Gomez. Naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera iko Amani Ndimbo. Kocha, mambo?
Poa, vipi?
Uko vyema?
Vyema kabisa.
Vizuri.
Vizuri sana.
Kocha Paul Gomez, hili jina ni la Kibrazil?
No, Paulo, actually mi naitwa Paulo.
Paulo.
Paulo. Jina la Kiureno.
Yeah, okay.
Yes, so but, lakini familia yangu wanatokea Uruguay.
Uruguay.
Uruguay, yes.
Unajua maana ya Uruguay kwa huku nyumbani kwetu Tanzania?
Mi najua tu ni nchi.
Ni nchi. Sasa hii kwa huku kwetu sisi mtu akisikia Uruguay anafikiria ni kitu kama ngoma hivi za Uruguay, vigodoro.
Aha.
Unajua vigodoro maana yake?
Ndio. Okay.
Kocha, nani alikufundisha hiki maana ya kigodoro?
Unajua nilifanya kazi hapa kwa muda mrefu, kwa hiyo wachezaji wamenifundisha vitu vingi, matusi na vitu vingi vingine.
Yes.
Kwa mfano ulichosema
Ndio. Kigodoro.
Kigodoro, yes.
Sawa. Kocha, wewe ni mmoja kati ya makocha ambao kwa hapa Tanzania wamekaa muda mrefu sana, umepita timu ya taifa, lakini pia umeshapita Azam FC. Kwa maisha ya hapa nyumbani Tanzania, nikisema uyazungumzie, utayazungumziaje?
Well, unajua Tanzania nimekaa muda mrefu kama ulichosema. Nimeanza hapa na Azam Football Club, then nimeenda Simba Sports Club, then nimepita pia Taifa Stars, nimeenda na Serengeti Boys kule kwenye AFCON pia. Na sasa hivi nimefika hapa Singida Black Stars, na hapa naona hii ni project nzuri sana. Mi naona ni tofauti na hizo kazi ambazo nilizofanya mwanzo. Naona hapa kuna watu ambao wanataka kweli kufika mbali na timu ambayo ina kipaji na wachezaji wazuri sana na coaching staff ambao wanajua kazi and tutafikia mbali nafikiri, yes.
Mara nyingi kwa hapa nyumbani nimeshashuhudia baadhi ya fitness coach ambao wakiwa kwenye vilabu vikubwa mara nyingi huwa project ikiwashinda huwa wanaondoka. Ni mara chache sana kuona wanakaa muda mrefu katika nchi moja. Umeweza vipi kufanikiwa kumudu vilabu vyote hivi?
Sasa mimi nilipofika hapa nilikuwa, kabla ya kufika hapa nilikuwa kwenye Football Club Cologne, ni klabu ya Bundesliga, na tatizo ni ilikuwa hii klabu tumeshuka chini kwenye daraja la pili, kwa hiyo wameacha watu wengi, na nimekuja hapa nimekutana na Stuart Hall, alikuwa kocha wa Zanzibar National Team, and then ameniita kufanya kazi naye Azam.
Okay. Daraja. Okay.
Na wakati nilikuwa na Azam, nimepata mwanamke wa Tanzania kuzaa naye watoto.
Umezaa naye wa Tanzania.
Kwa hiyo ndio maana nimebaki hapa, eh?
Oh, mama watoto yuko hapa.
Yuko hapa hapa. Kwa hiyo mimi nilirudi Ulaya, nimerudi tena hapa. Kwa hiyo mimi na familia hapa Tanzania pia sasa.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Kwa katika historia yako sasa, ni mchezaji gani ambaye umewahi kumhudumia akiwa na majeraha ya muda mrefu?
I would say Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Yeah, Shomari Kapombe yeah, ni rafiki sana. Huyo nimemtibia kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Yes, Shomari.
Injury yake kubwa ilikuwa nini ambayo unaikumbuka?
Ya ile injury ambayo amepata kwenye Taifa Stars, amevunja mguu.
Mguu, sawa sawa.
Sijui kama unakumbuka, alikuwa out kwa muda mrefu, and then wakati nilikuwa Simba, tumefanya kazi kila siku kila siku. Kwa hiyo namkumbuka sana Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Mnawasiliana?
Yeah, nayo namba yake. Ni mchezaji mzuri sana hapa Tanzania, anafanya kazi kwa bidii sana, yuko fit sasa hivi. So yeah, nampongeza sana huyo mchezaji mzuri sana.
Huyo Shomari Kapombe ambaye ni mmoja kati ya mchezaji ambaye wewe binafsi kwa mikono yako umemfanyia matibabu. Ni mmoja kati ya mchezaji sasa hivi tukimzungumzia Shomari Kapombe ni big player kweli kweli, na sasa hivi ameingia kwenye kinyang'anyiro cha wachezaji bora kwenye level za CAF. Kama daktari ambaye umemtibia kwa mikono yako binafsi unajisikiaje kuona taarifa kama hizi?
Nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu kweli ana deserve kabisa kabisa.
He deserve. Okay.
Kweli ni mchezaji nampenda sana kwa mchezaji na kwa binadamu.
Sawa sawa. Mara nyingi imezoeleka kwamba wachezaji wetu ama niseme karibia wachezaji wote wamekuwa na hii kitu kama wameweka kichwani kwamba wanaamini kwenye ushirikina zaidi kuliko matibabu ya kidaktari. Ulishakutana na wachezaji wenye tabia za namna hii kwenye majukumu yako?
Yeah, kawaida.
Yaani anasema kocha, bwana mimi siamini kama napona hapa.
Wachezaji wengi wanasema hivyo and then tunafanya kazi, wanaona aha, okay, hii kweli inasaidia and then yeah.
Sasa Dr. Paul, wewe unawezaje sasa kuwashawishi kwamba waanze kufanya matibabu? Unatumia muda wako wa ziada kwa namna gani ili kuweza kuwavuta huku, bwana achana na hivi vitu, tu focus na hivi?
Sio rahisi. Unajua hapa Tanzania watu wengi wanaamini kwamba wanaweza kwenda kwa madaktari ambayo wanatumia dawa ya asili.
Ya tiba asili.
Yes, na wanafikiri inatosha, lakini kwa mara nyingi haitoshi. Kweli unabidi ufanye kazi kama mchezaji ambaye umepata injury kubwa, unabidi ufanye kazi, sio kuweka mguu juu tu and then no.
Subiri miujiza.
No, no, no. Ni kazi ya mchezaji mwenyewe kwake. Mimi namsaidia tu, nafanya kama management. Injury management ni kazi ambayo tunafanya sisi.
Sawa, hebu tuambie sasa ni jeraha gani kubwa ambalo na ni baya pia mchezaji endapo akalipata?
Hapa worst case injury ni ACL, ni mshipa fulani ndani ya goti ikikatika ni very big problem kwa wachezaji, ni tatizo kubwa sana, na unaweza kupata injury kama kurudi sometimes more than one year mpaka unaweza kurudi tena kwenye mpira.
Na ile injury ya hapa kwenye mguu hapa kwenye kama hichi kidude kifindo cha mguu, ile huwa inachukua muda gani ili mchezaji kuweza kurejea kwenye utimamu wake?
Kwa sababu kuna injury tofauti tofauti hapa. Kuna ligament injuries, kuna bone injuries, kuna injuries ya misuli. So huwezi kusema kila injury ina muda wake ya kupona. Kwa hiyo huwezi kusema baada ya wiki kadhaa unarudi, no. Unabidi uangalie case by case.
Umesema hapa wewe pia ni physical therapist. Mchezaji anapopata majeraha ili kurejesha, anaweza kawa yuko timamu kimwili lakini kisaikolojia akawa anaogopa hata kushika mpira. Huwa unafanya jitihada gani sasa kuhakikisha kwamba mchezaji anarejea kimwili na kiakili?
Yeah, muhimu sana ni anabidi ajue kwamba kama unaweza kufanya movement bila maumivu, wachezaji wanaanza kuamini kwamba hii inasaidia sana, and then unawapush kidogo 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 mpaka wanajua aha, okay, hii ni njia sahihi, and then wanaendelea tu bila kuogopa.
Sawa sawa. Kocha, unaongea Kiswahili kizuri sana. Nani ambaye amekufundisha haya maneno ya Kiswahili?
Yeah, nishakwambia ni muhimu sana ni kuwa na mpenzi ambaye anaweza kufundisha.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaweza kutumia maneno ya kumshawishi Mswahili akakuelewa?
Sijui, labda ni looks.
Looks.
Labda sijui.
Pengine ukamchanganya.
Sijui, I don't know. Mi Mjerumani, so yes.
Mjerumani. Lakini mama anakufundisha vyema kabisa Kiswahili.
Yeah, vizuri sana.
Sawa, ndani ya misimu miwili mbele unaiona wapi Singida Black Stars?
Mi naona tutafika mbali sana na timu hii. Nimefika hapa nilijua okay, Singida Black Stars wanatokea pale Singida kule mkoani. Nilijua wamemaliza last year, wamemaliza fourth place. Kwa hiyo nilijua wana quality, lakini wakati nimefika kwenye timu mara ya kwanza kuwaona uwanjani nilijua hii timu ni timu kubwa.
Timu kubwa.
And then kama mnakumbuka tulicheza Ile kombe ya Kagame na tumepata mechi na Al Hilal, Al Ahly, no, Al Hilal kutoka Sudan, na hapa kwa sababu hao wanacheza Champions League na sisi tumecheza nao na tumecheza vizuri sana.
Champions League,
Nilijua tuko level kwenye timu ya Champions League, kwa hiyo timu inaweza kufika mbali kwenye hizo competitions za kimataifa.
Watu wanasema miongoni mwa wachezaji ambao wapo Singida Black Stars na pengine umri wao ni kama vile umeenda ni pamoja na Khalid Aucho, mchezaji wenu huyo, mchezaji muhimu kweli kweli. Mwalimu, unakaa na wachezaji kwenye upande wa mazoezi, ukimtazama Khalid Aucho, Clatous Chota Chama mazoezini, ni wachezaji wa namna gani?
Wanafanya kazi sana, nimeshangaa kwa kweli. Alafu pia wako kama mfano kwa wachezaji ambao wanakuja, wachezaji ambao hawana experience sana. Hao wachezaji nawaona kwenye mazoezi wako always 100%, always. Ha? Hawa wachezaji ambao umewataja, hawa wachezaji wawili ni mfano kubwa sana kwa wengine kwa work rate ambao wanaonyesha uwanjani.
Lakini ukitazama Singida Black Stars kwenye hii michuano ya CAF Confederation Cup na kundi ambalo mpo, fitness coach, nini ambacho unakiona mbele yako kwenye hii michuano?
Mi naona ni grupu ngumu sana lakini tunajua tunaweza kufika mbali kwa sababu tunaweza kusurprise teams. Najua sisi tunaingia huku kama team ya underdog na hii inasaidia sana.
Underdog. Okay.
Lakini kweli mechi ya kwanza tunaanza na Belouizdad ni mechi ngumu sana, lakini mi naamini tunaweza kuwa surprise.
Ngumu sana.
Tunaweza kuwa surprise. Mi nafikiri hawajui sisi ni nani na waone sasa.
Sio kwamba watatake advantage kwa kutumia nyinyi ni wageni kwenye michuano hii.
Sawa, of course they will try everything to disturb our minds, lazima, lakini mi nafikiri tunayo experience sana kama hawa wachezaji Aucho na Chama wanaweza kubeba team kutusaidia kupata very good results hata huko Algeria.
Yes.
Mi naamini.
Sawa, all the best coach.
Thank you very much. Thank you.
Tuambie sasa, ni mchezaji gani mazoezini ni mtu wa utani utani sana, masiara masiara sana?
Mi nafikiri unamjua goalkeeper.
Nani? Masalanga.
Ah, yes. Hapo hapo sasa sitaji
Wai, Masalanga. Masalanga ni na tabia gani?
Huyo anapenda sana kutania watu, kuongea all the time, very happy, always motivating, very good, very good.
Nani ni rafiki yako sana mkiwa huku mazoezini, kambini na unafurahia
Yeah, Masalanga, I'm very happy to see him every day. And wengi wote nawapenda sana, ni kama watoto, kama watoto eh.
kama watoto? Sawa, umtaja Masalanga na nimezungumza karibia wachezaji wote nikiwauliza hili swali wananitajia Masalanga. Masalanga anavyokuwa hayupo kempu kama hivi, yupo kwenye timu ya taifa, kempu inakuwaje kuwaje?
Yeah. Imepoa sana hapa kwa kweli, imepoa sana sana sana
Inapoa sana. Na huwa mna miss kweli kweli.
sana sana, lakini tunamwona huko Egypt, kwa hiyo yeah, hamna shida.
Anajua hili Egypt, Huwa mnawasiliana, mnamwambia tunakumisi.
Yeah, tunamisi sana Masalanga, rudi faster. Yeah.
Masalanga ana tabia ya kujiita yeye ni Buffon.
Yeah, kabisa, yeah, kabisa.
Unaona huo ubuffon kwa Masalanga?
Ah, kabisa kabisa. Na pia sijamwona goalkeeper ambaye anaweza kurusha mpira kama yeye. Ah, ukiangalia hamna, anarusha tu.
Kweli. Kwa wazawa tu au kote kwa hapa ligi yetu?
No, mimi nilikuwa Jerumani, Tanzania na Uruguay na sijamwona goalkeeper ambaye anarusha mbele kama yeye.
Kwa hiyo tunaweza tukamuita Tanzania wani kwa sasa.
Absolutely.
Kweli?
For that throw, hamna mtu ambaye anaweza kufika.
Sawa sawa. Kocha, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, nimefurahi sana sana.
Okay. Asante sana, asante sana Betha.
Okay, huyo ni kocha, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Zilikuwa ni story tu za hapa na pale. Binafsi nimefurahi sana kuwa na kumhoji kocha huyo. Bila shaka umefurahi pia. Nyuma kamera ipo hapo. Amani Ndimbo, mimi naitwa Bertha Mswaga, Dada B.